Katika kisa cha mkasa wa ajali ya daraja la Nithi, kufikia sasa familia nne zimethibitisha kuwapata wapendwa wao waliofariki katika ajali hiyo iliyotokea Jumamosi usiku kaunti ya Tharaka Nithi. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu na kusababisha wengine kuaga dunia. Gari aina ya Nissan matatu na pickup Hilux na gari lingine ziligongana. Hemed Abdalla anatathmini taarifa hii.
Siku ya mkasa, Purity Kiogora alifanya jambo la busara. Alimwacha mamake mzazi kusafiri katika gari lililohusika kwenye ajali kwa kumwachia nafasi yake ili angalau siku iliyofuata Jumapili amfungulie biashara yake wakati yeye akikamilisha shughuli za hapa na pale Meru. Ila
Nikamwambia aende asaidie msichana wangu kufungua kazi leo ndio nirudi leo masaa ingine. Tienda na nikaconfirm, nikaona ni kweli amedent.
Boniface Mukaria anasema kwamba hawakuwa na taarifa kwamba dada yao alikuwa kwenye safari kuelekea Meru kwa sherehe. Taarifa za kifo chake ziliwatua moyo.
Niliweza kupigiwa simu jana na mjomba na akaniarifu venye kulifanyika, na tukaenda tukaona mwili na tukaconfirm kweli ni dada yetu.
Katika zoezi la leo la kutambua maiti, alimpata dada yake na kuthibitisha kweli kwamba aliaga kwenye ajali hiyo. Kwa mujibu wa ndugu jamaa na marafiki, hakuna aliyetarajia kupata taarifa hizo za tanzia, ambapo ilitokea baada ya gari aina ya Nissan matatu na pickup Hilux na gari lingine moja kugongana. Damaris Kathira aliyeshikilia zamu ya kutembelewa kabla ya ajali hiyo Jumamosi wiki jana, anasema kwamba kikundi hicho kiliundwa miezi 6 iliyopita, huku nia ya 12 hao ikiwa ni kutembeleana wenyewe kwa wenyewe kupata baraka za wazazi.
Matarajio yangu ikuwa sikuwa nimetarajia kitu kama hii happen. Cause ilikuwa siku yenye tumejipanga tukuwe na furaha.
Kulingana na Daktari Ann Mburi, naibu afisa wa matibabu katika hospitali ya Chogoria, manusura wako katika hali shwari na hivi karibuni wataruhusiwa kutoka. Hemed Abdallah, NTV Nairobi.